Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok, Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni wafanyabiashara wadaka fursa SGR, watuma maombi TRC kusafirisha mizigo yao. Wajumbe 922 wasafirishwa kushiriki vikao CCM. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. NMB yatunzwa kimataifa. Mwajiri kinara Tanzania, habari katika ukurasa wa 20. Sehemu wa ACT Wazalendo wataka urais, habari katika ukurasa wa 7. Serikali ipa mbinu TSN kuleta mabadiliko, habari katika ukurasa wa 4. Vipimo vyathibitisha hakuna Marburg Kagera, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika utata mikataba ya kuepuka ulipaji kodi maradufu, habari katika ukurasa wa 12, ikiwa hii ni sehemu ya pili. Vita vya kuumbuana Chadema vyashika kasi, habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wachimbaji wawili wafukiwa mgodini wafa, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katakata ya umeme inavyopasua kichwa, wananchi walia hasara ya kuunguliwa vifaa, bidhaa kuharibika, wapo wanaokosa hadi kwa saa 5, wengine unakatika na kurejea papo hapo. TANESCO yaeleza sababu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Megawati 3169 ni kiwango cha megawati za umeme kinachozalishwa nchini kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere, huku mahitaji kwa sasa ni megawati 1888. Dr. Barozi Molwa, mtaalamu wa uchumi, anaeleza watu kama wauza samaki, watu wa saluni wanamkatia umeme wakati mwisho wa mwaka anatakiwa alipe kodi, apate wapi kodi? Hapa ndio wanaanza kukimbia kimbia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema ni mwendo wa kuvuana nguo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonesha Wenje, Lissu, Heche pamoja na Lema. Gazeti limeandika trafiki wafichua kiini cha rushwa, wadau wang'aka, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waiba gari kichanga, wazazi watupwa katika shimo la choo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika sababu Dorothy kujitosa kumvaa Samia urais 2025, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kutopenda kula ni tatizo la akili ama saikolojia, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 13, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aja na mkakati wa kukabiliana na ajali ni katika barabara ya Morogoro Dodoma, agiza kujengwa kwa maegesho ya malori, kufungwa kwa taa miji ya Dakawa Kibaigwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NIDA yaja na mbinu mpya uchukuaji wa vitambulisho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TPA yafungua milango kwa sekta binafsi, fursa bandarini. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika kigogo mwingine ajitosa kumuunga mkono Lissu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kiongozi ACT Wazalendo atangaza kuwania urais 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaahidi kuendeleza ushirikiano na IMF. Habari katika ukurasa wa 3. NMB taasisi ya kwanza kutambuliwa na taasisi ya Top Employers. Habari katika ukurasa wa 8. Makubaliano ya Gaza yapongezwa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwamba akutana na mtaalamu wa IMF. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika 204 watumia mafuta kupikia wadhurika, muuzaji wa jumla atiwa mbaroni DC aunda timu TBS yachunguza. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. JK ambatana katika SGR na wajumbe 700 mkutano mkuu Dodoma. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Dorothy Semu ajitosa urais akiwa na hoja 4. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wenje amjia juu Lema akimtuhumu kuhusika njama kumpindua Mbowe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mume na mke wadumbukizwa chooni majambazi wakiondoka na gari na kichanga chao. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NIDA yakumbusha wanaotumia namba ya vitambulisho wakachukue kadi zao. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Neymar awindwa na timu tatu Marekani. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga ina njaa ya ushindi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni karibu Dodoma. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wagumzo kila kijiwe cha uzungumzia kijani na njano za tawala, wananchi wazidi kumpa tano Rais Samia. Habari katika ukurasa wa pili. JK wajumbe 600 wa CCM wasafiri na SGR kwenda Dodoma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika baraza la mawaziri, Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Chamwino Dodoma jana. Lakini pia gazeti hili limeandika asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TCRA yawaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau watakiwa kuelimisha wananchi uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mfuko wa nishati safi mbioni kuanzishwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TAKUKURU kushirikiana na TRA katika ukusanyaji wa kodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi atua Dodoma, ashiriki kikao cha baraza la mawaziri. Habari katika ukurasa wa 3. UAE kushirikiana na SMZ kuimarisha sekta ya elimu. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika mchakato wa ujenzi wa bandari ya Kizimkazi waanza. Habari katika ukurasa wa pili. NMB yatoa tuzo ya mwajiri kinara Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Hamas Israel zafikia makubaliano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti ya Wamachingani nalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dodoma kumechangamka, wajumbe waingia kwa mbwembwe, kijani ya pamba mabehewa ya SGR, mji wafurika mamia ya watu. JK naye awasili Dodoma kwa SGR. CCM ya kodi hoteli 700 kubeba ujumbe na waalikwa. Rais Samia leo kuongoza vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu, mrithi wa Kinana kujulikana wakati wowote. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mbowe Lissu wapeleka ujumbe uchaguzi Bawacha, ujumbe wapiga kelele kudai posho ukumbini, kura 393 kuamua nani kuongoza Bawacha. Habari katika ukurasa wa 4. NMB ya kwanza kutambuliwa mwajiri kinara na Top Employers. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika INEC yaonya viongozi wa siasa kutoingilia daftari. Habari katika ukurasa wa 3.
TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye katika ukurasa wake wa mbele habari iliyopewa kipaumbele ni winga mpya apewa mechi zake Yanga, mtego wa MC Alger upo hapa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga dhidi ya MC Alger ni kesho Jumamosi saa 10 kamili jioni. Gazeti hili limeandika miwili mkataba aliyosaini winga huyo kutoka AS Vita. Huyu ni Jonathan Ikangalombo. Katika habari picha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ni Simba dhidi ya Constantine, mchezo utapigwa siku ya Jumapili kesho kutwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Bosi ni mimi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Hii ni Manchester United Jumapili wakiwa na kibarua dhidi ya Brighton, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Vyuma vya Ken Gold vinashtua bara, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasaudia waja kivingine kwa Salah, habari katika ukurasa wa 19. EPL kesho Jumamosi ni Arsenal dhidi ya Aston Villa, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku Emirates. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, limeandika Ikangalombo rasmi Yanga Baleki ya timu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapata mchekea CHAN, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. BFT TPBRC kushirikiana maboresho ngumi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Priscilla atamani kuwazawadia Zuchu Nande, habari katika ukurasa wa 21. Simba yadembeza bakuli kulipa kafu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.